Big Daddy nini? Nitake Big Daddy ndio nikuje ninunue mattress ndiye anitombe? Big Daddy mwenye hata nikitaka kutombana mimi ndio nilipe room ndiye anitombe. Mimi nimtake? Mimi Diana Rose. Ati mwanaume nikitaka kutombeshwa mimi ndio nitalipa lodging ndiye aende anitombe? Ati sasa nikitaka kutombeshwa mimi ndio lazima akuje kwa nyumba yangu. Anapiga simu akuje kwa nyumba yangu akuje anitombeshe. Mimi Diana Rose takataka mwenye ana kwa Facebook alikuwa anaingianga kwa kabati ya mwanaume mwenye alikuwa amemhost, anaiba manguo, anavaa, anatuonesha ni kama ni zake. He was hosted by another man when he was on Facebook, and he used to steal the clothes of that man and come and post to us. When that man went on trips and left Big Daddy in the house, he would steal the clothes and then he would wear them. And so many people thought that he had clothes, that he was doing well. No, he did not have nothing. Very useless man. Until he tried marrying a Mexican woman. Alikuwa anapika mpaka machapati na huyo mwanamke. Hakuna nothing. Huyu ni mwanaume hana mbele wala nyuma. I'm telling you. Very useless man. Ati anakuja hapa anasema ati, oh, mimi if you try me, Big Daddy, I am not Pesh. Me, I'm a very different breed. And let me tell you, I am a mad woman. I'm the maddest woman you'll ever meet on this platform. You think you're a madman? Big Daddy, I am mad than you. I am mad than your mother, your father, your villagers put together. I've told you. If you try me, you'll see me. I've told you. And I'll never get tired. Umesikia? I am the craziest bitch you'll ever find on this platform. Unasikia? Mimi usinijaribu. I am not these cheap women that you play with on this platform that always leave you and come back to apologize to you. Mimi an ajaneko mera. Mimi mwenda, usinijaribu. Wiya rach kabisa mabe kik itema. An anyisi. An ajaneko malo jodala ute koriw moket piny. Mimi ni mwenda wazimu, sikudanganyi. Usifikirie we ni mwenda. Big Daddy, kama ni mwenda wazimu, you are knocking on the door. Here. This is a psych ward here. This is the one that you are knocking with. Unasikia? Don't. Mi huwezi. Ati unafikiria unaweza kunishtua vile unafungwanga live ukipiga kelele. Mi huwezi kunishtua na hiyo ujinga. Nimekuambia we ni takataka. Na mi huwezi ukani blackmail. You are a useless cheap man. Unasikia? Mwenye huwezi ukani approach na ujinga yako. And I've told you, fix your paperwork in this country before you go to jail, because when you leave jail, by the time you are leaving jail, ICE will be waiting for you. Okay? Fix your paperwork, and I am on you. And let me tell you something. Mimi mwenyewe as Diana Rose, I am going to be writing again to the district attorney in Seattle, and I will be sharing the lives and the things that you have been showing on this platform. I will be sending it to them. And I'm also going to send that WhatsApp group that you started about women's nudes. You know very well that in this country,
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nyakwar Janeko, let me tell you something. Nilikwambia kama unajiamini ungeenda kwa matanga ya Zack, ufike, utembee, uende ukamwone maiti ya Zack, uende umzike, utuoneshe vile we ni mwanamke shupavu. Ungenionesha nguvu zako. Huwezi enda, unaona? Hukuenda, haukuenda kwa sababu unajua. Unasikia? Na nimewasema hapa, wacha niwaambie, si alisema yeye ni VIP? Eti yako. Nakwambia the reason why Nyakwar Janeko angeweza kujaribu, ni kwa sababu anajua alikuwa na uhusiano, alikuwa anajificha kama mwizi. Mwizi. Ulijificha kama mwizi. That should tell you. Yeah, don't ever try underestimate what Diana Rose has a voice, nakwambia. And you had to hide because you heard me saying that mimi pia nilikuwa ninajificha nikienda kwa bwana ya ule mtu mwenye nilikuwa natombesha. Unasikia? Kama ulikuwa tough, ungeonesha sura yako, ukuje tu utembee vile wewe unatembeanga. Ulienda ukakula mpaka kwa gari. Ilibidi ujifiche kwa gari kule huko kwa gari. My dear, ungeona mwili ya Zack ungekufa. Sikudanganyi. Most of you don't know.
Nyakwar Janeko angeenda aone mwili ya Zack hivi, aende akae pale kwa matanga, hangetoboa, angetoka na angekufa because yeye ndiye alikuwa malaya wa Zack. Mnaficha kwa nini? Mnaficha kwa nini? Na zile tambiko ambazo ule mwanamke alifanya akatupa ile vitu huko ndani, my friend, wewe ungeona kama hata ungepita one day. I'm telling you, you are afraid. Ulifundishwa na watu wa kwenu. Yes. Kama unajiamini, why did you not go? Ungeenda hivi, uende usimame kwa sanduku, uangalie sanduku, utuoneshe vile unaona maiti ya Zack. You could have done that. Dak nidhi? Donge iwuoro. Wezi, nilikwambia wewe unacheza. Unasikia? Mimi nilikwambia don't play. Mimi niko na voice hapa and I'm telling you the truth. Why were you hiding? Kama hukukuwa unatombesha Zack Apela, mbona ulijificha? Mbona ulikuwa unajificha kama hukukuwa unatombana na Zack Apela? Ulijificha kwa nini, umbwa hii, takataka hii? Na nilisema sitaki kukutusi. Ninangoja unitusi ndio nikukanyage vizuri. Wewe bado sijakukanyaga. Nilikuwa nimekuguzia tu kidogo kwa sababu wewe ni mwanamke mkubwa lakini hauna akili. A grown woman mwenye hana akili ni mwanamke mjinga mwenye hana akili. Alafu ukajaribu tambiko ati unarudia nguo. Hey, chekesha. Nilikuwa nataka kucheka guys. Kuna mtu alidanganya Nyakwar eti ukirudia nguo siku yenye maiti imekuja, urudie nguo. Oh, Oruwindi Cholomaki, hautoki hapo, nimekuambia. Nilikuambia itabidi uende kwa mama yako. You will go back to your mother and tell your mother what she needs to do for you to be free. Otherwise utachizika hapa tukiangalia hapa. Unasikia? Utachizika tukiona hapa. Hizi maneno zako za ushirikina, Nyakwar Janeko. Nilikwambia mimi hakuna uchawi unaweza fanya yenye naweza kosa kujua. Umesikia? Nyakwar, mimi ukoo yangu ni ya wachawi. Nilishakwambia sisi ni watu wa, kutoka kwetu sisi ni wachawi na tunajua uchawi na tunaelewa uchawi na hakuna uchawi utafanya ambayo sijui. Umeelewa? Ati unalala na nguo ukarudia nguo ukidhani ya kwamba ukirudia nguo ambayo ulikuwa umevaa siku maiti ilikuwa imekuja, mbona hukuingia uende kwa funeral service Nairobi? Ukajaribu kuenda hapo asubuhi. Guys, do you know that Nyakwar Janeko tried to go and view Zack's body? She tried to go and view Zack's body when Zack arrived in Kenya. And she was told a very clear message that she cannot. The wife was not comfortable with her. This is the same woman that was coming here to lie to you. Ati bibi ya mjane, mjane ako rafiki na yeye, they are best friends. No. You are one of the reasons why she had to do that tambiko ya karatasi, kama hujui. Na nimekuambia wewe lazima utarudi nyumbani uongee na mzazi wako mamako, because mamako yuko mzima. Nyaka idog e dala, you talk to your mother so that your mother can teach you how you are going to cleanse yourself from this thing. Nasikia? Huu mtu haki si ananibore na hii kitu yake. Lazima akate tu nyasi saa ile naongea hapa ya ang'ara jingani. Nikianza kumuongelesha itakuwa eti na nini na majirani. Hii ni maneno gani? Hii watu kama hao dawa ni kulala na jirani alafu ataacha kufanya hiyo vitu. Ako handsome though. Mguu zake si mbaya. Mguu zake si mbaya. Ako sawa. Hey. So nilikuwa nawaambia Nyakwar, ulijificha kama banki kwa matanga. Nani anaendaka kwa matanga na anajificha? Eh? Ngojeni nijaribu kusonga. This is too much. I don't like this noise. I think anaenda kusonga. Hebu tuwache asonge kidogo. Aha, niko sawa? Mnanisikia? Okay.
Haya. Oh, wacha ni increase hii volume. Sasa mnanisikia poa? Ehe. Haya. Nilikuwa nawaambia. Nyakwar Janeko, Nyakwar Janeko, ulienda kwa matanga ukajificha. Ulikuwa unaenda kwa matanga ukiwa hivi. Wacheni niwaoneshe. Nyakwar kwa matanga ya Zack, Nyakwar Janeko kwa matanga ya Zack ndio huyu. Nyakwar kwa matanga ya Zack. Mnamuona? Hivi. Eh? Anaangalia, anabeba kichwa tu juu kidogo hivi anaangalia. Anatoa macho. Anaangalia, anauliza watu, huyu ni nani anaongea? Anafungua hivi. Anaangalia tena. Watu wakiongea anaweka kichwa chini. Alikuwa ameweka wigi imefunika uso yake yote, hataki kuonekana. Mimi nakwambia kama unajitambua Nyakwar Janeko, ungefika kwa hiyo matanga uoneshe hakuna jua jua. Ati jua ilikuwa kali, jua ilikuwa kali, ilikuwa ni jua ilikuwa kali kwako peke yako. We peke yako ndio jua ilikuwa inakuaffect. Nyakwar alifunika uso yake because she was scared. And I'm telling you the truth, if she went to that funeral akiwa anajiweka ati yeye ni tough lady, aende tu hivi, aende ajioneshe, hangetoboa, hangetoka hapo because alikuwa anangojewa. Unasikia? And I'm telling you, you are a shameless woman. Attending that funeral, you attended it to people and your mother to teach you about culture, to teach you how to behave in places like this. Najua, I know you have many foolish women that are supporting you, that don't understand the impact of what you are doing. Unasikia? So wewe ufai kujua ni aibu, aibu kubwa. Nani amewahi kuenda kwa matanga na anajificha? Kama sio mimi hapa nilienda kujificha kwa matanga ya ule 73 year old mwenye nilikuwa na date. Nilifika huko na buibui because nilijua si mzuri kujionyesha uso kama unatombesha bwana ya mtu. Si poa. Unaenda kwa matanga kama mwizi. Ati alikuwa amejifunika mpaka nikasikia recording watu ati anaambia watu sitaki kamera, sitaki kamera. Ui, chekesha. Kama we ni mwanamke shupavu ungetaka kamera bwana. Huko unataka kamera kwa nini? Kulikuwa na recording iko huko, nimesikia akisema hebu ati sitaki kamera, usiweke kamera. Kwa nini hutaki kamera? Na we ni tough lady, we ni mwanamke shupavu mwenye unajiaminia, unajua nguvu yako kwa ground. My friend, hata tukiwa hapa USA tuko na nguvu my friend, nawaambia. Na niliambia watu wa Hero wakuwe on the lookout, unasikia? Waangalie waone kama utakuwa na hiyo courage. Mi nilikuwa nataka kuona kama unaenda kutembea ufike kando ya sanduku, uende ukakumbatie mjane, uende ukae na mjane, umwambie pole zako, usimame pale shupavu vile huwa natembeanga mimi nikikanyaga mahali natembea na nguvu. Unasikia? Mtu anasema nioni, wacha nisonge mnione. Ati unioni sinaonekana? Hebu nikome. Niko ushago kwa babako. Babako ananidinya kwa sasa. Nikishatoka huku nani nitarudi penye nafaa kukua. Umesikia? Babako hakukwambia kuna msichana anakuja anaenda kudinya huko? Ndio unaniuliza kama niko ushago. Hakukwambia? Niko ushago kwa babako ananidinya kwa sasa. Nikishatoka hapa nitaenda kwingine. Sawa? So aliingia akatuambia vile alikuwa anajipiga kifua hapa kwa TikTok akituambia vile nitaenda nitafika kwa matanga. Bibi ya Zack ni rafiki yangu, huwa ananiwatchingi hata kwa TikTok, huwa ananiwatchingi kwa TikTok, tena tunapendana na yeye, ananipenda sana. Ngoja ni mute account ingine hapa. Mbona sikuona hiyo urafiki? Wapi urafiki yako na bibi ya Zack, my dear? Madam, where is your friendship? Where did it end up? Urafiki ilifika wapi? Oh, unacheza. Nimewaambia hapa Nyakwar angeona maiti ya Zack angekufa.
And I'm telling you, for now, she needs to be very careful because at the end of the day, she needs to just count. Mshaona vile ameanza kubehave hapa kwa hii platform. Mnaona kama iko normal? The way that Nyakwar Janeko is behaving on this platform, you think it's normal? It's not normal. Ameanza kuruka kwa kila live. Hey, hiyo najua unasema tu kwa sababu ya content. Hey, hey. Kila mahali anatafuta pahali ninaongea, anatengeneza video, anatengeneza hiyo ni uchizi. Anaombaomba kila mahali, anajificha ficha, sijui nini. Hayuko normal. Kwanza wacha nikuambie, usipofika uende ukajioshe vizuri, unaona huyo bwana yako mwenye uko naye kwa nyumba, mwenye umemweka, huyo ndio unaenda kumuua. Because ulienda kama malaya kwa matanga ya mtu ambaye ulikuwa unatombesha, lazima urudi ujioshe ndio uingie kwa nyumba yako Nyakwar Janeko. Usipojiosha utaua bwana ama mtoto. Nimekwambia uko na mtoto mkubwa ambaye ameanza kutombana na wasichana. Enda utoe hiyo uchafu kutoka kwa mwili yako because ulienda kwa sababu ulikuwa unajaribu kuosha tambiko. Hata ndio maana ulikula, kwa sababu ulikula kwa hiyo nini matanga. Nyaka imany kaka iosri, tafuta madawa uende ukajioshe before ufike kwako, otherwise utakuwa na shida. Nimekwambia iduoko chole dala ni kuchocha, sikudanganyi because hujafundishwa. Nakwambia hapa na kufundisha hapa sasa hivi vitu zenye watu hawezi kukufundisha. Usipo uende ukajitengenezwe huko kwenu na uambie mamako akufundishe, tafuta manyasi uoshwe na manyasi, because kitu ingine tena unafanya wewe unatombana na mandugu wawili at the same time, utamaliza hiyo boma. Nimekwambia usipoenda ukaoshwe vizuri, we utaleta maafa makubwa kwa maisha yako. Najua you want to show that you're tough, unataka kuonesha watu uko tough, lakini mila ni mila, nimekwambia. Yes, na ninajua kwa nini guys, wacheni niwaambie. Do you know the reason why Jennifer is always with Nyakwar? The reason why Jennifer is always with Nyakwar is because Nyakwar is the decoy. Jennifer ni decoy. Anajaribungi kufichanga ile uchafu ya Nyakwar Janeko because unajua Jennifer anatoka kwa lugha ingine, kakabila ingine. So kwa hivyo sisi kama Wajaluo, Jennifer akifanya vitu hatuwezi tukahusisha tabia ya Jennifer na mila. Unanisikia? So yeye huwa anatembea na Jennifer ili kama kuna machafu anafanya ionekane ni kama ni Jennifer anafanya, ili sisi kama Wajaluo ambao tunaelewa mila tusimfikie, kwa sababu tutafikiria eti ni Jennifer. No, today I'm telling you without fear that Nyakwar Janeko anaficha white na Jennifer. Jana hata kwa hiyo Nyakwar Janeko na Solo ni kitu kimoja, wako na uhusiano, nimewambia hapa, and time will tell. Si tuko hapa, you will come back to say Diana Rose said the truth. Wako na uhusiano, wako na uhusiano. Na sasa kwa vile wameshazika, walisema wanaleta chai ya Diana Rose na wapatia 3 days, mulete chai yenye mlisema mko nayo. Ndio sasa nikuje niwaoneshe vile walikuwa na uhusiano hao watu. Nyakwar Janeko na Solo wako na uhusiano, wameshatombana. I'm telling you the truth, sifichi. Ndio maana nawaambia mimi huyo mwanaume namchukia na tabia zake ambazo hazina heshima kwa hata mjane hata kidogo. Unasikia? Ella anauliza, so Zack died? No, Zack did not die. Zack is here on my life. Ella, you want to talk to Zack? Send a request, you come and talk to him. Zack did not die. He's here with me in the live. You want to share with him? Come up and send a request. Zack is going to send you 2 lions. Come to my request. Zack is going to send you a lion just now. He's not dead. He did not. He's here with me. Come and then I'm going to nini, put you here. Wenye anakuja kuniandikia hapa eti niko na chuki. Ujuangi niko na chuki? Yes, mimi ni Madam Chuki 100%. Ama ujui? Leo ndio unajua? I am the chuki woman on this platform, don't you know? Ujui mimi ni mtu wa chuki? Acha nifunge hapa sasa, nataka kuaddress mbwa ingine hapa before nimalize, at least nimalize. Good morning.
Hey, how you doing? All right?
Good, I'm doing okay. How are you doing? Okay. So, sasa wacha sasa ni address umbwa ingine hapa. And let me say this. I've already said it and I'm repeating this again. First of all, Big Daddy, you do not have any authority anywhere to address me. You are a convict that is going to jail. Wait for the date you're supposed to report to jail for 1.5 years. Do not address me. Umesikia? Wewe sasa ni convicted criminal.
Mwenye anangoja kwenda kwa jela. Don't address me anywhere. Wewe huwezi kuwa na authority ya kuniaddress kuhusu anything to do with women because wewe ndio the number one man mwenye anadhalilisha wanawake kwa hii platform. Don't talk to me about anything to do with women. Usiwahi. Ati unasema mimi ati nilikuwa nasema ati Zaka akifika nyumbani tutamchangia. Tulisema na wewe wapi? Tukinyonga. Unafikiria mimi ni pesh? Wewe umbwa takataka hii. Nani amekwambia uko na authority ya kuniaddress? The fact that I have not been addressing and responding to your nonsense should never give you the courage to address me. Big Daddy, don't ever address me. You are one person that I have no respect for on this platform. Wacha tu nikwambie. Usiwahi. Wewe ni mahabusu mtarajiwa. Umesikia? Ehe. Na nilikwambia utaenda jela, ulifikiria ni mchezo? Wewe ni mahabusu mtarajiwa na don't ever try. Unasikia? You are the only man on Kenyan TikTok that is going to set an example for being violent against women here. Wewe unaniambia nini? Ati unani address kuhusu mchango. The reason why unasikia uchungu na Solo ni kwa sababu you did not get an opportunity to steal like him. That's the reason why you're feeling pain, because we know your history about stealing on this platform. Big Daddy has been the biggest thief wa mchango kwa hii platform. This same Big Daddy ndio aliwahi kuja hapa kwa hii platform akatutangazia eti mama ya Bazenga amekufa. Wakaanza kulia eti mama ya Bazenga amekufa, wakaanza kuchanga pesa na mama ya Bazenga alikuwa anakata sukuma huko Kisumu. This Big Daddy started mourning on his platform wakiwa na Bazenga ati mama ya Bazenga amekufa. Akaanza kuweka namba eti akuwe collected for pesa. Nani ajui? We ni mwizi mkubwa ambaye ulitumia hata Nyako ukiibia watu na michango hapa. Unafikiria tumesahau? Nilikuwa kwa cabinet na wewe. Unafikiria nimesahau vile wewe ni mwizi? I remember how you are a thief. Na mimi hauna uchi yangu, kwa hivyo sikuogopi kama Okaro mwenye uko na uchi yake na Meru Pretty mwenye uko na uchi yake. Mimi una uchi yangu, kwa hivyo hakuna kitu unaweza kunishtua nayo. Umesikia takataka, umbwa hii, useless. Don't ever. Guogni. Ati uko hapa unani address. Unani address nini wewe? Mahabusu mtarajiwa. Takataka hii, msiwahi kuniaddress mimi. Mjinga. Kama unataka pesa, Solo alikataa kukupatia pesa ulikuwa unataka 300 haikukutosha. Ati unataka unakuwa recognized. Unakuwa recognized at who? Ati I should have been recognized separately. Who wants to recognize a convict? Nani anataka kurecognize convict? Mwenye amekuwa blacklisted mpaka kwa Uber, imebidi atumie profile ya Kemi. Umbwa hii takataka, unaongelesha nani? Guogni kik ichak ilos kuoma chieth. Hala, ati siku hizi umepata courage ya kuongea juu yangu. Who told you that mimi niko kwa ligi ya wewe kuniongelelea? Mimi Diana Rose, uniongelelee kama nani? Hatuko pamoja kwa ligi moja na wewe. Takataka, ati wewe pia uliingililia hii mchango kwa sababu ulikuwa una fight Diana Rose na ukaingia kwa sababu si eti because you care for the widow. No, wewe tangu lini ujali wanawake? Utajali aje wanawake na unaanika wanawake ukiwatombesha mpaka mikundu? Tangu lini ujali wanawake? Uliingilia hii mchango sio kwa sababu unajali mwanamke ama mjane, uliingilia kwa sababu ulikuwa unanipiga vita. That is why. Ndio maana uliingililia. Haya, ukaingilia ukachanga 255,000. So hiyo tu, kuja hapa takataka hii, ni vizuri umekuja umbwa hii. Usiblock hiyo takataka, mahabusu mtarajiwa. Nimemwona ameingia kwa platform yangu. I want to address you while you are here, useless man. The only reason why you got involved, pesa ilienda kwa mjane na umebaki hapo, ulikuwa unatafuta pesa ikuje kwa mfuko yako. Umeshangaa kama Solo amekushinda na ukora. Solo alimanage ku raise more than 2.3 million on this platform, akakula na hukupata. Hiyo ndio uchungu uko nayo, si ndio? Hiyo ndio uchungu uko nayo. Umerealize, oh, kumbe watu wa US walipeleka kila kitu nyumbani, they catered for everything. This man was just stealing on us from us here. He stole from you, then he did not recognize you in the funeral. You got nothing from the fundraiser, got nothing from the fundraiser. Hiyo ujinga yenu. By the way, wewe na Solo mko same because Solo pia ni mwizi, aliibia Bank of America. The records are there. We know that. So wewe na yeye mko the same. Wewe si tunajua. Wewe Big Daddy kwanza unajua uliibia Joy Joy pesa. Ni vile sitaki kuongea hapa. I don't wanna talk about those things. Na wewe you'll get your karma. I've told you. Now Joy Joy hana pali pa kuishi na nyinyi ndio watu wenye mmemfinya na serikali wewe. Unasikia? So mimi usiwahi kunitaja. Nakwambia hapa, uniache na unikome na unitue vile ulivyotua mkundu ya Pesh. Usiwahi kuniongelesha ama kuniongelelea. Unikome na unitue vile ulitua mkundu ya Pesh. Umesikia takataka hii? Usiniletee mjinga hii. Wewe unajifanya hapa ati you have a voice. Which voice do you have?
That you want to talk about issues of women. You are a man that has brought women down on this platform for eons and eons. You are here talking about, ati oh, you wanted to support the funeral. Who did you want to support? Ulikuwa unataka kusupport nani? When did you ever support women? When did you ever support women on this platform? Tell us, because you never. The history we know about you on this platform ni ya kudhalilisha wanawake. Kila mwanamke mwenye ana lay around your platform ni mtu mwenye uko na kuma yake ama mkundu yake. Mwanaume ukuwa desperate kwa Amerika, umeanza kutembeza mkundu ya wanawake. Mjinga kabisa. Uko hapa unaanza kuongea. Thank you Kapamboi. Ati you're talking about you wanted to support. Ongea kama wako sawa. Ati wewe unasema wewe ndio king wa mchango. Big Daddy, mbona huku changa utoke kwa jela? Una tusi watu hapa kila siku, unasema vile wewe ndio uko na pesa, ati unaonesha watu T-shirt ya Nike na viatu ya sijui Reebok, ati hizo ndio achievement yako. Very useless man whose only achievement is buying sneakers on credit. You could not even take care of your own child. Mtoto wako alilala kwa snow, kwa winter, kwa gari. You could not even take care of your child. And you're out here trying to address issues of another woman. Ati unataka kusaidia mjane wa Zack na bibi yako alikuwa analala kwa gari na mtoto mdogo, unatuonesha Reebok. Useless. Wewe usiwahi kujaribu kunionyesha chochote. Very useless man. Mwanaume mwenye alikuwa ananunuliwa mpaka microwave, unanunuliwa mpaka mattress. Yaani ndio utombe mwanamke, unanunuliwa mattress na mwanamke mwenye mwingine ndio utombeshe. Mwanaume mjinga, takataka hii. Ati wewe pia unani address. Let me tell you, Big Daddy, you will never be in my rank. You'll never. Na hutawahi fika mahali niko. Mimi, I live with my children. I have educated my children. They are all in Ivy League schools. There is no child of mine that ever slept in a car in the snow when they were toddlers. Never. You can never be in my rank. I've told you. Unasikia? The women that simp to you, wenye uko na mauchi zao, don't ever put them in my league. Mimi wewe uko kwa ligi yangu na usiwahi kuniaddress, na nimekujibu kwa sababu wewe ndio umeanza kunichokoza. Na nimekuambia niko ready na wewe. Niongelelee tena, nitakuwa nafungua live nikukanyaga mkundu mpaka ile siku utaripoti kwa jela. Takataka, umbwa hii. Mjinga. Ati una post si viatu, ati una post, ati unaambia watu eti uko na gari ya Toyota RAV4. Ui, chekesha. RAV4 yenye sijui ni 20,000 hapa Amerika. Unaringia watu RAV4. Gari ya 20,000 America, guys. Big Daddy, are you normal? Uko sawa? Nani anaendeshanga RAV4? RAV4 tuliendesha Kenya. Nikuje tena hapa America niendeshe RAV4? Am I stupid? Ati sijui iPhone 17. Guy, masimu zenye ukitaka kuingia hapa America kwa any phone store unaichukua without zero deposit. Zero, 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 na unapewa simu. Hata sahii nikitaka naenda kuchukua. Ati mwanaume mkubwa kama hii mwenye ako na matiti 16 kama za kuku anakuja kutu address kwa sababu ananunua simu ya iPhone 17. Mshamba maridadi, mjinga hii. Mwanaume mwenye hana hata akili anakujanga hapa kubrag about things and he cannot take care of his children. Mjinga. You need to tell us how a man of you, a good of a man you are when you take care of your children. You cannot even keep a marriage. You've been married to so many women. You've not been able to even get your own paperwork in this country. You are claiming to be a good man that understands how you live and survive in this country. If you are smart, why don't you have papers? Mpaka saa hii, mbona hujawahi kuwa citizen? Mbona hujawahi kuwa na makaratasi na uko smart? Mbona hukukaa na Mama Lydia utengeneze gari makaratasi? Mjinga hii. Unasema you are smart. You are smart and people had to raise money for you to bail you out of jail. You are smart and you're so stupid. You have a no contact order and you still come on this platform to violate the no contact order. You're smart and the police found you violating a no contact order, sleeping with a woman who has put a no contact order against you. You're saying you're smart. The police found you red-handed violating a no contact order and you're saying you're smart. And then when the police found you, you are like, oh, hey, I'm a big TikToker. Big TikToker with 200,000 followers. There are big TikTokers with million followers here, bwana, in America. People that mean something in this country. Imagine, the police were like, what the fuck is this idiot saying? That I am a TikToker. Mjinga, takataka hii. Mi usinilete. Saa hii kama unasema uko smart, mbona umeacha nyumba watu wamekuja kuishi wakusaidie kulipa nyumba? So many women are living in your house to help you pay the house. Ati unapewa 400, 300 ndio survive. Saa hii nimekuambia hiyo shingo yako, hizo makende zako ndo nitakanyaga mpaka zipasuke, umbwa hii takataka. Nitaje tena guogni ankodi. Mimi sio Karo Unasikia? Na mimi sio Queen A, mimi sio Meru Pretty, na mimi sio Rachel Otuoma mwenye uko na makuma zao. Umesikia? Najua wewe ndio mkubwa wa Mkundu, Mkundu Rebellion after Steve Nice. Mimi Diana Rose sitakuacha, don't try me. Winjo, kwanza nimekuambia wewe ni vibaya, I swear. Ni vile tu sikukuwa na hiyo nguvu at that time. Na hope that hiyo kesi yako ya pili iendelee na hapo pia upate kifungu because umedhalilisha wanawake ya kutosha kwa hii platform. I'm so sick and tired of seeing your ugly face, your ugly dickhead yenye kila siku you keep on popping it in our faces while you have set a precedent of abusing and harming women on this platform. I've told you, you do not fit the rank to address me. You do not. The only day you can ever fit the rank to address me is when you are dead, Big Daddy. Because a man that has no respect for women, that violates women and puts women at a place at a disadvantage where they are mentally unstable does not deserve to exist in our society today. You are a thorn in the flesh of the existence of women. I've told you. And I'm not going to lie to you. There is nothing. I know so many women like to sit around you and pretend and tell you how good you are. No, me, you are not anything that I want to associate with. Go and sit with those useless women that sit with you, but not me. I do not. I will never endorse you, never respect you, never ever give you a platform. Never. I do not give a rat's fuck about what you say. Mimi as Diana Rose, I recognize abuse. I will give legitimate authenticity to abusive men. Respect the women, the victims that have been people that have been harmed because of your behavior. I can never co-host with you. I can never host you on my platform. I am pro women. I support and protect victims. I would never give you an opportunity on my platform. Never. Wewe ni takataka, sio kwa platform yangu. Usiwahi jaribu. You like to joke with women after you've harmed women. I will never give you that opportunity. Not me as Diana Rose. Nimekwambia. And I tell you today, my legacy on TikTok today, yesterday and tomorrow will never forget the abuse that you have meted on women. And I will put legitimate everyday authenticity calling you out for being the violent man that you are. And we'll be using you as an example every day. When we talk about revenge porn, when we talk about the abuse and the objectification of women, when we talk about the dehumanization of women, I will always make you as a reference because it is important that we do so. When we talk about perpetrators, you will be a reference point. When we talk about men that have lost cause in this country, you'll be a reference point. When we talk about men that have taken a Big Daddy yesterday, today, and tomorrow until my last breath, because it is necessary. The violence that people have meted on this platform started from you. You gave people that power, and I will continue to call you out because you thought that you got away with it, and you have continued to met violence against women. They are uncountable. I do not care if a woman is an enemy of Diana Rose or if I'm not in good terms with them. Violence is violence, and we will continue to calling out. And you will never sit on any platform to discuss me and I'll let go of you. If you mention my name, even when this live ends, I will open another live. And I will continue to hit on your stupid, useless head that you have come to this platform to lie to people that you have a brain trauma. Chieta chieta nyoforida. Kwanza wacha nene lete nini? Hebu ngojeni naenda kuleta nini power bank. Takataka hiyo. Nakuja. Ningoja. Sasa hii mjinga hiyo takataka iko wapi? Nilienda kuleta power bank, umbwa hiyo.
Yuko wapi hiyo mjinga? Umbwa hii. Nimeacha huyu mwanaume for so long hapa. Kama kila siku kazi yake imekuwa ni kunitaja jina umbwa takataka. Guogni, nimekuambia wewe, niko na wewe and I've told you very well. Listen, hey. Mimi kama Diana Rose, ati imagine ati wewe unadanganya watu hapa kwa platform ati ulikuwa na brain, ati ulikuwa na brain ango? Ulikuja kuambia watu ati ulikuwa na brain, hey, ati ulikuwa na brain ango surgery. Hii, ulisema ni nini? Surgery sijui brain ango. Ile kitu alikuja kuambia hapa ya ujinga. Mjinga takataka. Hakuna brain surgery alikuwa nayo, hakuna tumor alikuwa nayo, alikuwa na cyst. Alikuwa na cyst hapa kwa kichwa na hiyo cyst ikatolewa. Unajua cyst vile inafanywanga? Ni cyst tu, ni kitu tu kidogo ilikuwa hapa kwa kichwa yake, like a mass yenye inaweza kugrow in your head hivi, unasikia? Alafu wanaamua kuitoa just because they didn't know what it was, they needed to remove it carefully, that is all. Alafu wanakuja kuwadanganya hapa ati oh, niko na brain sijui seizure, sijui. Mjinga. Ukiwa na seizure unakunywa vile unakunywanga wewe? Ala, mimi usinilete. Nimekuambia niko na wewe mpaka mwisho. You will not, and I've told you, anybody on this platform honestly can try and say anything about me, but not you, Big Daddy. Not you. You do not fit that bill. Never. Because wewe ninakwambia you are the worst thing that ever happened on Kenyan TikTok. Unasikia? Wenye wanakuja kuniambia Big Daddy ananiaddress wakuwe blocked. Unasikia? Mimi nimemuaddress hapa hapa. And I will continue to address that useless bigot because this is a man that hana mbele wala nyuma, mjinga mwenye hana mwelekeo. Unasikia? Mjinga takataka. Eti amekaa kwa platform. The reason why you are feeling pain about Solo is because he is a thief that outsmarted you. Alikuwa smart. Solo alikuwa smart. Ndio maana unasikia uchungu ati unataka recognition na Ahero. Why would you want to be recognized in Ahero? Who knows you? Nani anakujua Ahero? Ati oh, I should have been recognized in Ahero. I should have been, they should have mentioned my name. Why should you be mentioned for 255,000 while people in Pennsylvania contributed over $40,000? Why should you? Who are you? Watu wa Pennsylvania walitoa $40,000. Wewe unataka kuwa recognized for $2,000, 1800. Seriously, are you okay? Uko sawa? Ati unataka kukuwa recognized for 1800. $1,800 na watu wametoa 40,000. Ati uko pale unasema ati I should have been recognized. Who? By who? For what? Nani ya kurecognize? The only way we are going to recognize you ni kwa uchi za wanawake na kudinya mkundu za wanawake. Hiyo ndo recognize, hiyo ndo tutakupatia recognition nayo. Umesikia Big Daddy? The recognition will be giving you ni ya kupasua mikundu ya wanawake na kutombesha wanawake na mabibi za watu na kuweka mtoto wako kwa kikapu ukienda kudinyana. Mwanaume mwenye hana akili aliingia kwa imagine guys, can I tell you something? This man one day did not have money ya kulipa lodging. Do you know what he did? He was working at a hotel. Hakukuwa na pesa ya kulipa lodging, alikuwa anataka kudinya Aluoch. Do you know what he did? Akaambia Aluoch akuje kwa hoteli saa ile wana change time ya kuchange bed sheets za wageni wenye wanakaa kwa hoteli. Akaingiza Aluoch hiyo time at 11, anadinya Aluoch saa ile wana change bed sheets kwa mahoteli. Can you imagine this man vile ako cheap? Can you imagine this sick man the way ako cheap? Eti anadinya mwanamke wakati yenye ana change shifts na mabed sheets kwa hoteli. This is a sick man, I'm telling you. Na hata ile time imagine hoteli alilipiwa na Okaro, akaachiwa mtoto achunge, anachukua Okaro, anaingia kwa hoteli yenye Okaro amelipa, anaweka mtoto kwa kikapu ili adinyane na mwanamke. Anadinya mtoto kwa kikapu, anaweka mtoto wake kwa kikapu na anadinyana na mwanamke. Huyu ni mwanaume mnaniambia ati anataka kuniambia nini? Anani address mimi kama Diana Rose. Mimi huwezi ukani address Big Daddy. You are useless. And I've told you, the recognition nitakupatia hapa is the recognition of the most useless and the most bila mbele wala nyuma man on this platform. Ni wewe. Whether you call yourself Big Daddy, Huge Daddy, Giant Daddy, we ni bullshit man. We ni mwanaume mwenye hana chochote mbele yake. Unasikia? Can you imagine this useless man? Alikuwa anapiga bibi yake. Bibi yake akanipigia simu nipigie polisi. Ana convince bibi yake eti aseme eti nilitoa address kwa Google. Na bibi yake ndiye alinitumia address akipiga bibi yake usiku. I was constantly being called so that I can talk to nini, kupigia polisi kwa nyumba yake. Very useless man. Ati ni mco-host. Mimi niko host takataka kwa live yangu. Niko host chokora kwa live yangu.
Ni co-host mbwa takataka kwa live yangu mimi kama Diana Rose. Mimi ni co-host mwanaume mwenye anachukua mtoto wake analala kwa snow, anakimbia bibi kwa hospitali akienda kuzaa, toilet, choo. Mimi ni co-host mwanaume mwenye aliacha bibi kwa hospitali mpaka social workers ndio wakatafutia bibi pali pa kukaa. Taka taka umbwa hii, kwani sijiheshimu kama Diana Rose? Wewe, I respect myself. Big Daddy ni takataka, ni useless chokora wa hii platform. Mtu asiniambie chochote. Mwanaume mwenye hana hata akili. Hala, ui, mimi nikae chini eti na co-host Big Daddy? He, hata afadhali niende nika co-host nini, anaitwaje hii takataka ingine mwenye nachukianga kwa hii platform ni nani? Mwenye ako na mdomo kubwa kama Lake Victoria, Mkamba. Afadhali ni co-host hiyo uchafu kwa hiyo platform yangu hiyo, not Big Daddy, never. This man that has made it his duty kudhalilisha mwanamke. Imagine huyu mwanaume hana kazi yenye anafanya yenye inaeleweka. Kazi yake ni kublackmail wanaume, wanawake. Akifikiria anakupigia, ukumbuke niko na uchi yako, anatumiwa pesa. Ati hello, ukumbuke niko na uchi yako, kumbuka niko na kuma yako, kumbuka niko na mkundu yako. Mjinga. Ati anafungua live, ana expose uchi ya mwanamke kwa live akiwa na wanaume wengine, alafu anajiona kama ni mwanaume kamili. You are not a man. You're not. You'll never be. You are a useless person. I've told you. You will never ever get respect from me. Never. And I've said the women that sit with you, we know why they sit with you. They sit with you because they are scared you have their nudes. That's why. Me, for you to see my nudes, I will have to be dead. Even when I'm dead, I'm telling you, Big Daddy, hata ukikuwa undertaker, hata ukiwa komanda wa hiyo mochari penye nimekufa, nitatoka hapo, nikate kuma yangu, nitoe, nijifunike, ndio urudi uniangalie. Umbwa hii. Hata kwa kifo yangu sitaki uone uchi yangu. Umbwa takataka hii. Mwanaume mwenye nachukia kama nini. Umefanya wanawake wamedhalilika hapa kwa platform. Hawana hata pakao. Helena alienda kabisa. Saa hizi tumeona Nyako alitoka hapa. She's never been okay tangu toe uchi yake. Angalia vile Pesha anakaa mwenda azimu kwa soko. Kila siku anaongea vitu hazieleweki. Umetoa wanawake hapa nje na mauchi zao kila siku. Kwani nani akujui na tabia zako? Unatuambia nini? Kanyambua amekosa mwelekeo. Angalia vile Queen anakaa, wanawake wanakaa wenda wazimu because uliwadhalilisha. Meru Pretty ameshindwa kurudi kwa TikTok, uko na kuma yake. Ni nini? Kwa nini unafikiria hatujui? We ni mwanaume mjinga kabisa. Nani hakujui na tabia zako? Wanawake akina Bansi, akina Rachel Otuoma ni kama maslaves wako kwa sababu uko na mamkundu zao. Ati siku hizi umegundua unapanua mkundu za wanawake, watu wanakuwekea mkundu zao hapa. Kwani unafikiria hatujui vitu zenye unafanya hapa? Unasikia? Hata ile kitu yenye imeniudhi kabisa, yenye ni uchungu kwa roho yangu kushinda yote ni ya Cheryl. Ati wewe pia uko na mkundu ya Cheryl Gabriela. Haki hiyo kitu si imeniuma. Guy, Sheribanda umeniangusha chini kana. Uliingiaje kwa mkono ya huyu shetani? Uliingiaje? Ukakaa huko mpaka huyu mwanaume aliwa convince namna gani? Hiyo kitu imeniuma uchungu kabisa. Sina shida na kina Otoyo kukua huko, lakini wewe, yani nimesikia uchungu sana. Kuimagine that this man has a whole library and album, and I'm telling you as women, nimewambia prepare yourself because Big Daddy is going to jail, and I know ile siku yenye anaenda kwa jela ana plan ku release uchi za wanawake wote. I've told you to prepare yourself mentally because that day is coming and there is no day. Listen, kama Big Daddy ako na uchi yako guys, mwambieni azitoe mapema na usiwache kumwogopa because at the end of the day he's still going to expose you. So just let him release everything. Wacha kuogopa, wacha kufeel vibaya, it is okay. These things happen. Unasikia? We are going to be here. We will not judge you. Mnaona vile walisikia vibaya because we protected Sheribanda. Walisikia uchungu because we protected Cheryl. And that is what you do. We need to have a community that protects women on this platform so that when these men choose to abuse and harm women, we are there to protect each other. When we stand together and protect each other, even when they decide to release those nudes, it will do nothing. Watabaki hapo na hizo nudes zao, hakuna mtu atawa entertain. But the problem is when we continue to entertain them, we continue to be happy when they are exposing women, we become part of the problem. We should not be doing that. We need to protect women. We should not enable this man. Those of you women that wanachukua pesa, mnachukua pesa kutoa huyu mwizi akiwa ameshikwa, amekamatwa, don't do that. When you do these things, you're also harming your own child. I'm telling you, those of you wanaenda kubail an abusive man out of jail, you are part of the problem. One day your child will also be Big Daddy's victim. Nimewaambia hapa.
Your child can possibly be Big Daddy's victim. Mnaona maneno yenye imefika hapa kwa platform, watoto wenu wataanza kunyonga na huyu mwanaume. Nawaambia hapa, sisi ni wanawake wakubwa. Ukiniona hivi, I'm 40 years old. My eldest daughter yuko hapa, ako 20 something years old. Unasikia? Sasa huyu mtoto mdogo mwenye ako hapa akikuja aanikwe na Big Daddy, who will defend you? Your daughter can be Big Daddy's victim. Unasikia? And it can happen to anybody. So we need to have a good community that protects us from these men like this man, I'm telling you, because they don't care. And the reason why Big Daddy amekuwa akiendelea kufanya hizi vitu is because he has never been held accountable. Mimi nasemanga, woi Diana Rose, mimi kama Diana, siku yenye Big Daddy atawahi jaribu na apate mwanamke mwenye ako na pesa kwa hii platform na atoe uchi yake, ataona moto. But thank God for the American system, anaenda jela. I'm happy. Wacha aingie huko jela. Ehe, Marian, you are saying I'm an old woman. Yes, because your grandfather was fucking me yesterday. He refused to carry a condom. Please, today when he's coming back to fuck me, Marian, tell your grandfather to carry a condom. I use condom, especially when your grandfather has not been tested. You heard me, Mariam? Tell your grandfather today when he's coming to fuck me to carry a condom, okay? I have been asking you to talk to your grandfather and you're not listening to me. You know, in my old age, it is only your grandfather that can fuck me. So please make sure you send that message. I tried talking to him, he's not listening. He's not gotten tested. I do not want to get infected. So please make sure you send that message to him. As old as I am, I'm only able to fuck your grandfather. Make sure you send him that message. Unasikia? Takataka, usiwahi kuja kwa platform yangu kuniita ati old woman. Mjinga hii. Eh? So I've said it and I'm repeating it again. Big Daddy, not me, Diana Rose. Try another person. Unasikia? Mimi hakuna pali utanishtua, and I'll repeat it freely yesterday, today and tomorrow. Any man that is abusive on this platform, mimi, there is no man that can put me down on this platform. No, never. Not Big Daddy, no. If you have to put me down, you have to be a man that takes care of his children. Takataka mwenye amepelekwa kwa koti for child support. Ameshindwa kulipa $180 per month. Anakuja kuniambia nini? Kuchunga tu mtoto wako huwezi kuchunga. 180 pekee ndio uliambiwa ulipe per month, huwezi lipa. Lakini you are out here showing us you are wearing Reebok and Nike shoes, useless. And women are sitting beside you thinking you are a normal man. You are very abnormal and sick in your head. Unasikia? So those women that keep on pandering to your nonsense, let them do it, but not me. I will not be part of that system. Never. I will continue calling you out, and I will not be afraid of calling you out for your violence on this platform. I will continue to do so yesterday, today, and tomorrow. And there is no day that mimi kama Diana Rose, you are crying for me to co-host you. I will never host you on my platform. Never. Never will I even sit with you on a platform. Even if I find you in my friend's platform, I will drop because I respect myself. I do not endorse abuse of women. I will not sit with people that abuse women. I will not be okay with your behavior. Neither will I sit here and sit and think that you are part of the system that I need to be okay with. Because every day I sit with you, I'm doing an injustice to the victims that you have exposed on this platform. You are not part of that system that I support. Umesikia? You will never be part of my support system. Never. I support women. I am pro-women. I support victims. I am pro-victims. I protect victims. I do not sit with perpetrators. I will always poke holes and scrutinize perpetrators. You are a perpetrator and you are soon going to be a convicted felon. So your sentencing happened. You are soon going to report in jail. I am so happy you are in a country where justice works. And I hope that the second case that you have, you are also found guilty so that we can continue this path for justice for women, the women that you have harmed on this platform, the women that you continue to harm on this platform, the ones that you continue to blackmail on this platform. I will not smile with a perpetrator. I will scrutinize, I will judge a perpetrator, I will put a perpetrator in a place of question. Never. My duty as a feminist and my duty as a person that is pro-women is to protect victims. I will create a safe space from them every day. That is what I will do any day. And I will say this, any day somebody die, pesa kwa mjane. That is it. Any day somebody dies here, the next of kin shall be the next family member, and that is the wife. And I am sitting here very proud, feeling nice that Solo did not eat my money, because Solo is part of the system that you serve, the oppressive system that disenfranchises women. I can never be part of that system. And may my ancestors strike me If I choose a man over a woman. Never. I will never entertain that. Never. So if you enjoy keeping a stock of women's nudes while your fellow men are keeping money in their bank accounts, Big Daddy has a stockpile of women's nakedness, women's vaginas. That is what he has in stock. While his fellow men are investing in the stock market, him is investing in recordings of women and investing in Nike shoes, which he can barely afford. There are women that can prefer such men, but not me. I'm not in that rank. Very useless man, takataka hii. Mi usiwahi kuniongelesha umbwa hii, jinga hii. Mwanaume mwenye hata kukuwa na nguo za kuvaa. Takataka mwenye alikuwa anapika chapati huko kwa kibanda, badala ya kukuja huku and making his life better, he's out there scattering, spreading his seed all over the place, and he cannot even take care of his kids. Ati you are bragging of having a Toyota RAV4. Woo! Jameni, Toyota RAV4, gari niliendesha Kenya. Mwanaume mwenye ananunuliwa suruali, boxers, women buy for you boxers, women buy for you your underwear, women pay your rent, women buy your microwave, women buy your food, women pay for your gas. How can you address me? How are you addressing me? Tell me. For you to fuck a woman, the mattress was bought by a woman. You could not even fuck a woman because you did not have a mattress. You had to get a mattress for you to be able to fuck. For you to have an erection, a woman has to feed you. Who are you addressing? Seriously, how can this man address me? This man, for him to even have an erection, he will need women to make sure he has eaten food. He's asking me to co-host him. Please, where real men are speaking, usiwahi kushow up. Please, usiwahi kujaribu kuniweka hapo. You're not in my rank, never. And you'll never be. I've told you, as long as you're being fed, you're saying you're a total man. If you believe in yourself, why could you not bail yourself out of jail? Why? You could not bail yourself out of jail. People had to sit here for 16 hours to raise money for you. $6,000. People raised it for 24 hours here. What happened? You could not even get that money. It was a difficult thing. People sat here, including those quote unquote wives that you say you have, could not raise that money for you. And there's the same money that we raised for you on Facebook when you came to lie to us. We raised money for you on Facebook. So you are a person that believes in being raised money for. That's what you do. Never taken care of anything at all in your whole life. People have been taking care of you. You came on this platform in the name of Sijui Nyako Foundation and you ate on her head. You ate on her head. You ate on that woman's head. You are all of me. Listen, mimi hakuna matusi ya Big Daddy inaweza kunishtua. Mimi hakuna matusi ya Big Daddy inaweza kunishtua. Mimi sio mahabusu mtarajiwa. Yeye ndio mahabusu mtarajiwa. Mimi watoto wangu wako kwa university. Watoto wake wako wapi? Alijaribu kuleta msichana wake tumchangie. Nyo. Mimi watoto wangu wako shule, please. I sit with my kids, I eat with my children. Don't tell me he's not in my rank, he's not in my class. Hana uchi yangu, hakuna mkundu yangu atawahi tombesha. He, mwanaume mwenye hana akili, ni nani anatombeshanga pesh kama si Big Daddy? Who can tomba pesh in a normal setting unless you are abnormal? Wachani niwaulize, hebu nikuulize, kuna mwanaume mwenye ako na akili zake timamu anaweza lala na pesh kwa kitanda amwambie "I love you"? Tuseme tu kweli. Let's just say it. Is there any normal man that can tell Big Daddy "I love you"? Na wadinyane mpaka umtolee mpaka mkundu. Jameni, Big Daddy anaitisha manieces zake, watoto wa dadake anawaitisha nini, kuma zao waone. Ati huyo ndio mwanaume anani address mimi Diana Rose? We Big Daddy, I'm above you. Hakuna pali nitawahi kuwa kwa rank yako. Umesikia? Sitawahi kukua kwa rank yako, never. I've told you. Na ukitaka kurank na mimi, kitu ya kwanza unafaa kuniambia watoto wako wako wapi? Watoto wako wako wapi? Hiyo tu ndio kitu ya kwanza ndio uniambie. If you're taking care of your kids, mimi sijapelekwa kotini for child support. Unasikia? $180 ulishindwa kulipa ukapeleka kotini ya watoto, child support ya watoto dola 180. Sahii hata hiyo Uber yenye unaendesha, hiyo Uber yenye unaendesha haiko kwa jina yako. One earring is missing. Yes, I left it in another man's house that I went to. Yes. Ati uko hapo unani address mimi kama Diana Rose. We, sijaribu. Usinijaribu mimi, nimekwambia na sio kuogopi.
Ok aluori omera, sikuogopi. Nitakuaddress anytime. Nani anapandisha mtu hapa? Guy, nani anapandisha mtu hapa? What's wrong with you guys? Hebu ngoja kwanza. Hiyo takataka isinijaribu mimi. Niletee. Ati hey, ati mimi nilibakwa ndo nikakuja US. Mjinga. Mimi, angalia mjinga vile ajui hata vile vitu zinafanya. Ebu weka nini? Thank you. Thank you kwa kunirudisha hivyo. Mimi nimesema Big Daddy, kama unajitambua, kama unajitambua, ishi na watoto wako kwa nyumba moja. If you believe in yourself, live with your kids. Unasikia? Uliacha bibi mpaka akateseka akakuwa mwizi. Bibi akaenda kuiba maziwa na mkate. Big Daddy, bibi yako alienda kuiba maziwa na mkate kwa duka kwa sababu alikuwa na njaa. Can you imagine? Na unajiita mwanaume mwenye uko complete. Imagine bibi yako alishikwa kama ako na maziwa na mkate none kwa nguo, imagine. Uko hapo unasema eti unani address mimi. Mimi Diana Rose. Your wife was caught stealing milk and eggs. Milk and eggs in this 21st century. Whose wife is stealing milk and eggs? Then he's out here addressing me. How can you address me? You can't take care of your own children. Even a toddler that just can maybe live on $20 in America a day. You could not even take care of your child. And you are addressing me. Eh? I've told you, if your child is in Harvard, address me. If your child is in University of Pennsylvania, address me. If your son is going to Princeton like my son, address me. If you don't have those, please kaa kwa lane yako. Umesikia? My lane is very different. Na nimekuambia mimi, I am way better than you. Any day. Never will I be in your rank. Unasikia? I've told you, if you want and you believe in yourself, make sure you're not going to jail. Wewe ni mahabusu mtarajiwa. You are going to be a convict in America. Yes. And after you finish your sentence, you are now following through immigration. Ready to go where? Deportation back home. Uende huko kae na matakataka wajinga kama wewe penye unafaa kukua huko penye hauheshimu the rule of law. Umesikia? Nimekwambia mimi niko na wewe mpaka mwisho. Na nimesema the only reason why you addressed Solo is because you did not have an opportunity to steal like Solo did. Yes, you wanted to steal. Na saa hii vile ulikuwa unapanua mkundu ya Pesh, ukienda pale kwa jela, mkundu yako inaenda kupanuliwa properly. Inaenda kufunguliwa boot, idhi yao kama henya kabisa. Utaingiziwa kila kitu mpaka masufuria kwa mkundu. That is it. I love it. You are going to deserve and get everything that you deserve. The violence that you've meted on people here, you are going to receive it twofold huko ndani. Unasikia? Unaenda kupatana na vitu zenye hujawahi kuona huko. Wataingiza vitu huko ndani. Unasikia? By the time utoke huko utakuwa umenyooka. Idhi rieri kadede mobul anyisi. Unasikia? Umezoea kudhalilisha wanawake kwa hii platform. This time, hey, iko na wewe. Umesikia? Ndio maana ulikuwa pale hivyo unajifanya ati umeapply ili record zako za koti zitolewe. Chekesha nyo. Hey, tuko hapa. Hey. Sisi tuko hapa na nimekuambia mimi kama Diana Rose akoni Big Daddy an kodi nyaka tung. Unasikia? Ati mimi nikutake. Nitake chokora. Chokora mwenye alikuwa ninamkimbiza mpaka akaenda South Dakota akapotea. Chokora mwenye hata hana makaratasi. Chokora mwenye analishwa, ananunuliwa chakula na wanawake. Chokora. Unasikia? User, you are asking how old I am. I'm old enough for your father to put his penis in my vagina. Send that word to your father. If you want to know my age, you have to put your penis. Your penis has to fit in my vagina. That is how old I am. I am old enough for your father's penis to fit in my vagina. Are you able? Are you ready? Yes, you wanna test how old I am? Come, bring it on. Unasikia? You are not the only people that can use women's bodies to describe women here. You think that I'm going to spare you? No way. You are so used to abusing women, so used to putting women down. You're asking women how old they are. Wait, do you want to fuck me? Can you? Send word to your father. Tell him to come and check how big my vagina is. Then you will know how old I am. Umesikia? Takataka hii. Mimi wanaume wa hii TikTok hawezi wakaniletea, including that Big Daddy. You can never try to bring me down as a woman. Mimi not Diana Rose.
Never will I allow, especially a man like Big Daddy, to bring me down. Can never happen. Niko hapa na nitakuwa ninamuaddress vile ninataka. Nikichoka nafunga live na kunywa maji na kula, narudi tena na muaddress because abusive men deserve to be disrespected. There is no respect I'll put to your name, Big Daddy. You will never get respect from me. I will continue to disrespect you because you deserve it. You are a man that has harmed women on this platform, and I will never endorse you, never support you, never be on your side, never entertain you, never co-host you, never host you, never do anything pro you on this platform. Never. Na uende ukadanganya wanawake wenye hawakujui huko ati uko na brain injury, ati ulifanya nini? We, Miss K, siwezi kumco-host. Najiheshimu. Unasikia? Aende afungue hizo live zake akae na wanawake matakataka wenye wanamsupport huko, sio mimi. Me, I do not support you. I do not support your ideologies and I'll never sit with you on a platform. Never. I'm not desperate for your attention. Big Daddy nini? Nitake Big Daddy ndio nikuje ninunue mattress, ndiye anitombe? Big Daddy mwenye hata nikitaka kutombana mimi ndio nilipe room ndiye anitombe. Mimi nimtake? Mimi Diana Rose. Ati mwanaume nikitaka kutombeshwa mimi ndio nitalipa lodging ndiye aende anitombe? Ati sasa nikitaka kutombeshwa mimi ndio lazima akuje kwa nyumba yangu? Anapiga simu akuje kwa nyumba yangu akuje anitombeshe. Mimi Diana Rose, takataka mwenye ana kwa Facebook alikuwa anaingianga kwa kabati ya mwanaume mwenye alikuwa amemhost, anaiba manguo, anavaa, anatuonesha ni kama ni zake. He was hosted by another man when he was on Facebook, and he used to steal the clothes of that man and come and post to us. When that man went on trips and left Big Daddy in the house, he would steal the clothes and then he would wear them. And so many people thought that he had clothes, that he was doing well. No, he did not have nothing. Very useless man. Until he tried marrying a Mexican woman. Alikuwa anapika mpaka machapati na huyo mwanamke. Hakuna nothing. Huyu ni mwanaume hana mbele wala nyuma. I'm telling you, very useless man. Ati anakuja hapa anasema ati, "Oh, mimi, if you try me, Big Daddy, I am not Pesh. Me, I'm a very different breed. And let me tell you, I am a mad woman. I'm the maddest woman you'll ever meet on this platform. You think you're a madman? Big Daddy, I am mad than you. I am mad than your mother, your father, your villagers put together. I've told you. If you try me, you'll see me. I've told you. And I'll never get tired. Umesikia? I am the craziest bitch you'll ever find on this platform. Unasikia? Mimi usinijaribu. I am not these cheap women that you play with on this platform that always leave you and come back to apologize to you. Mimi an ajaneko omera. Mi ni mwenda, usinijaribu. Wiya rach kabisa mabe kik itema. An anyisi. An ajaneko malo jodala ute koriw moket piny. Mimi ni mwenda wazimu, sikudanganyi. Usifikirie we ni mwenda. Big Daddy, kama ni mwenda wazimu, you are knocking on the door. Here. This is a psych ward here. This is the one that you are knocking with. Unasikia? Don't. Mi huwezi. Ati unafikiria unaweza kunishtua vile unafungwanga live ukipiga kelele? Mi huwezi kunishtua na hiyo ujinga. Nimekuambia we ni takataka. Na mi huwezi ukani blackmail. You are a useless cheap man. Unasikia? Mwenye huwezi ukani approach na ujinga yako. And I've told you, fix your paperwork in this country before you go to jail, because when you leave jail, by the time you are leaving jail, ICE will be waiting for you. Okay? Fix your paperwork, and I am on you. And let me tell you something. Mimi mwenyewe as Diana Rose, I am going to be writing again to the district attorney in Seattle, and I will be sharing the lives and the things that you have been showing on this platform. I will be sending it to them. And I'm also going to send that WhatsApp group that you started about women's nudes. You know very well that in this country, prostitution is illegal. I will share that WhatsApp group. It was shared to me, and I'm going to submit it to the district attorney in Seattle. That is something I'm going to do because it's my duty. It's the right thing to do because you cannot be exploiting women, forming WhatsApp groups to exploit women, using the nakedness of women in America while I am here. I know the law and I understand it. So those are things I will be submitting, and I will show you here after I have already submitted them. I'll bring it to you here so that you understand that I'm not joking with you. Unasikia? You are so used to abusing women and then you come and laugh with them on platforms. You think that me, I will laugh with you. No, I'm not part of that system. Umesikia? Mimi niko na wewe. Pieri miparo ni nitie kanyo maliet no. Hiyo matako yako unafikiria iko moto. Nataka ipelekwe pale itakuwa inapanuliwa vizuri. Unasikia? By right. Umeelewa?
Mimi, there is nothing you can say about me apart from lies. I've told you very well. If you try me as Diana Rose, you'll get the response that you want. That is it. Me, and you know me, I act. I don't do. That is why you saw the submission I made. It helps put you in to be sentenced. Yeah? So uliona hiyo kitu niliandika. Mimi nikiandika watasikia. Umesikia? So don't play with me. Yeah, I believe in justice for women and all those women that you have abused. Unasikia? Mimi usinijaribu na hiyo line ya kitambo ati oh, ulitaka kunidinya ndio ukakataa. Big Daddy, badala ya kukutaka unidinye, heri nichukue mti inidinye. Instead of me wanting you to have sex with me, I would rather take a tree of a trunk and I'll put it in my vagina in the daytime. I'll tell you that. I will go open my vagina in the marketplace and put a whole tree trunk inside of it. Let it stay there. If I have to have sex with you to be alive the next day, and I'm told that for me to be alive, I have to have sex with you, I will choose death. I will choose death and I will ask that death to take me very quickly. Unasikia? If I've been given those two choices that I have sex with Big Daddy or I die, I will say death, make sure you come as quickly as possible. That will never happen to me. That is how much I loathe you and your disgusting behavior and the women that you associate with. Unasikia? So that old saying that you try to use to oppress women by coming to say that, oh, alikuwa ananitaka ili nidinye, mjinga takataka hii. We, sasa, let me ask you. Getting a penis is the easiest thing in the whole world. If I want someone to have sex with me today, it is so easy. It's not a big deal. It's not a problem. It's the easiest thing to achieve. That is the cheapest commodity available. Jameni, you are coming here to tell me ati nilikuwa nakutaka, nikutakie nini? You don't have papers, you don't have a job, you don't have a career, you don't have any academics across you, you don't take care of your children, you have married and slept with many women on this platform, you don't have money, you are a broke man, don't have nothing on your head except your name. What can I want you for? What discussion can we have? What conversation can I have with you? Let's say, for example, I am sleeping beside you today. What conversation can I have with you? What can we discuss? What can we discuss? I'm asking. Hey, imagine I'm spending the night with you till morning. What can we discuss? You and I. What can we discuss? Because the only thing in your head is women's nakedness. Nothing. Tell me. Nothing. We want us to start discussing Nike shoes. How you're going to borrow me money to buy Nike shoes. I buy for you. Or I discuss the t-shirt. Or I discuss how I'm going to put gas in your car. Or you talk to me about your bed sheets that need to be bought. Or the chicken that is no longer in your fridge. Or I should buy for you 5 packets of yogurt so that you can put them on your mkundu. Takataka. Mimi, Diana Rose. You think I'm those women that buy yogurt in your house? Not me. I'm not in that rank, not in that class. Don't put me there. Okay? The man that is grown, a man that is in his 40s heading to his 50s, and is talking about having a RAV4 that is paying on credit as his achievement. Vehicles in America, people, anybody can get a car in America. Can you imagine that you are saying that is an achievement? Kununua gari in America on credit. That is your only achievement. Useless. Nimekuambia, if you knock on my door, you'll get me fully and completely. I do not fear you and I'm not afraid of you. Never will I be. Umesikia? Takataka, umbwa hii, guok moti, jinga. Unatomba women, wanawake wenye unatomba wana class. The women that you fuck do not have class. They don't. Because any woman that has class does not allow to be disrespected. The classless women that you associate with allow to be disrespected. I am not in that league. Never. Unasikia? Yeah, and that is why all of you are afraid of me. When I open a live, all of you are now opening lives because you know I'm the person that makes you tremble on this platform. Yes, it's me. Yeah, if I did not open this live, you will not get out of your holes. I make you talk.
I give you an opportunity to come. Unasikia? Mimi, I don't fear any man on this platform. And you can address me when you are done. Tomorrow when I wake up, I will address you back. That's what I will do. Unasikia? Luo men have no shame on this platform. Greedy, useless bagamanias that trample on women, take advantage of women, eat women's money, and take advantage of them. And then you also put women down in the whole process. And you think that I'm supposed to fear you. Me, I have no time for you. Never. Never this. I will never respect you. And I'll tell you, the women that you fuck, women don't respect themselves. That's why you see them yelling like monkeys on this platform. Have you not heard the way Aluoch is yelling like a monkey on this platform? All the time. Hmm? Hmm? Hey, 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 Aluoch, yeah. Look at Okaro looking like a mad woman. Person that has kids all over the place, looking like a mad person, thinking that they're smart. Those are women that are low IQ. They cannot sit on my rank. They cannot sit where I sit. I've told you. And you're telling me that they are classless. They are classless. They do not have class. Useless women that don't respect yourself. If you respect yourself as a woman, you cannot be abused all the time by a man. You will remove yourself from an abusive situation. If you respect yourself, you will have sex with high quality men. Okay? You will not have sex with useless, useless people that will come here talking about how your vagina looks like. He? You just pick any chokora to take to your bed. Me, I respect my body. Seriously. How would I sleep with Big Daddy? Even having sex with him is an insult to womanhood. I would never. That is a cheap, useless rascal. Why would I put myself in that situation? Until you think you are important. Imagine a man that has to be bought for a mattress for him to have sex. Honestly. Eee. No, don't put me in that class. Anyway, I'm malizaring. I'm finishing by saying that I'm glad that Zach was buried. Ang'o marach gi ng'ani? Why is this man always trying to do things when I'm trying to talk? Anyway, I'm glad and I would say I'm thankful to those people that genuinely stood with Zach's widow and the people that ensured that Zach was buried well. We will continue talking about the oppressive systems that are in place by tradition or by men and patriarchy. We will continue doing that. We will not stop. It doesn't matter how many times you feel uncomfortable. I will never ever stop talking about of the oppressive systems that are in place to put down women. Nani anasema kuna swali? Kama kuna swali utaitype hapo chini. We TikTok depression, huwa unanikosea heshima ukiwa na swali.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.